Tujikosoe ndugu zangu, tujikosoe. Hii dunia unaitafuta, hakuna penye utaipeleka ndugu yangu, hakuna penye utaipeleka. Huko unaipoteza akhera yako kwa ajili ya dunia. Hivi unasikia kweli unatumia busara na akili kweli? Haya maisha ya duniani mafupi tu ya kufanya wewe ukubali kuipoteza akhera kwa ajili ya haya maisha ya dunia. Unapeleka wapi? Miaka yoyote ile ambayo umeshaifikisha, kama ni miaka 20, 40, 50 ambayo uko nayo wewe, sawa, rudisha kumbukumbu nyuma, utaona kama ni jana. Wa miaka 20 anaona hivyo hivyo, wa miaka 40 anaona hivyo hivyo, wa miaka 50 anaona hivyo hivyo. Sisi tuko na wazee wetu hapa. Ukirudisha kumbukumbu nyuma unaona kama vile ilikuwa kama vile tu ni siku tu. Ukirudisha kumbukumbu nyuma umeshaishi miaka 40. Ndio maana usitegemee kama kuna miaka yenye utafikishaga nafsi ikwambie ikuonesha kwamba ulipopita kuwa ndio, yani miaka uliyoimaliza kuwa ndio mingi. Utaendelea kuona kama wakati uliomaliza ni mdogo, wenye unabaki ndio nini, unataraji upate mwingi. Al-amal, matarajio marefu. Unajua matarajio marefu hayatoishaga. Gisi unakuwa na venyewe vinakwenda vimefanya. Vinakuwa na wewe na miaka 50, 60 unataraji, unataka upewe bonus. Kwa hiyo fanya matendo mema, usiwe katika wale watu ambao malakul mauti anakuja unaanza kusema laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Allah, laiti ungenichelewesha mimi basi katika ajali hapa karibu, nipe tu kamuda basi, fa asaddaqa wa akum minas salihin, ili nitoe sadaka na wewe miongoni mwa watu wema wenye kutekeleza ibada zako na amri zako. Kisha Allah anasema aje, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah subhanahu wa ta'ala haiakhirishi nafsi, haicheleweshi nafsi pindi ambapo ajali yake imefika. Wakati ukifika, la jidala, hakuna mujadala, wakati wako ni ule ule, hakuna ambacho utakachokijadili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mwisho uliokuwa mwema.